Hatimaye sasa mtazamaji, tumefika kwenye episode ya 5. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani inaendelea mtazamaji, mbele kwa mbele. Tumeweza kushuhudia mara ya mwisho jinsi ambavyo basi bibi ambaye anajifanya ni Princess Abia, lakini tunajua ukweli ni kwamba yeye ni yule chipukizi ambaye mara ya mwisho alikuwa amefungwa gerezani, katika gereza linalouza watumwa, mahala ambapo basi wanapelekwa watu wa hadhi ya chini, watu waliotelekezwa na wazazi wake walipomwacha kwa staili fulani, basi kitoto kile kijijikuta kule. Lakini sasa basi amekuwa mtu mzima, bado kuna mambo yanamwandama kweli kweli. Tuendelee basi na episode hii tuone nini kitafuata. Huyu ni moja kati ya wafanyikazi wa yule master. Alipoenda kukitazama kiti kile cha enzi katika hiyo Shadow Palace, akakumbuka jinsi ambavyo bosi wake alizabuliwa kofi na jinsi alivyojichekelesha kama zoba vile.
人
Ndio sasa anasema kumbe bosi naye ana udhaifu wake. Hii maana yake ni kwamba jamaa huyu inaonekana tayari amewaza kuna kitu anapanga kufanya.
今日晚些时候，明恩来过一趟，
Ikifika baadaye, leo Mingen amekuwa akiuliza wewe unapenda nini?
会带走的
Anataka kujua hobi zako. Sasa na wasiwasi usije ukakuta amekushtukia. Maana yake hatujui kwamba labda Prince anataka kufanya kitu gani.
明 目张胆、大张旗鼓，
Au labda wameshatuona na sisi ni vitoweo wao ni.
对 你有益，
Lakini unajua Prince anakupenda wewe. Yilan anamuelezea sasa bibi hapo.
这滋味呢？
Mimi sijawahi kuona kitu kama hiki.
有 人放了我自由，
Labda baada ya sisi kumaliza mpango wetu hapa, tusafiri kila eneo la dunia twende tukatembee.
看看这世，
Nitafurahi kufanya hivyo.
如果我们的主人，
Akamwambia labda je, hebu nikuulize, kama huyu master wetu akiwa labda pengine ndio Crown Prince, unadhani tutatoka salama hapa?
主人登就是他帝王之路上
Sio kama huyu anataka kutuangushia zigo sisi tukaishilia gerezani. Yilan akafikiria akasema, kwa hiyo unamaanisha kama tukishindwa inaonekana hatotusamehe.
不对，
Ni kweli kabisa.
还有参与此次任务的
Lakini sio sisi tu, watu wote ambao tumehusika katika mkakati atatuondoa kabisa kama ushahidi.
活下去，
Kwa hivyo basi binti akamwambia lazima tujaribu jinsi gani tutajitetea.
命运得掌握在自。
Lazima tuone jinsi gani ambavyo hatima yetu itaishilia kuzuri. Kamkamata Yilan mikono, kumwambia Yilan, akasema ndio. Basi akamwambia hatima yetu iko mikononi mwetu.
殿下，皇上身边说要通报
Mheshimiwa, Yunak Jiu yuko hapa, anahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na Princess Abby. Basi baada ya ile ripoti iliyoletwa na Yunak Jiu, akaitwa Princess Abby hapo.
禀娘娘，
Prince ndo amemuita.
这位是皇上身边，不知您可认识？
Akamwambia huyu ni Yunak Jiu, anamsaidia baba kwenye majukumu yake. Je, unamjua? Huyu naye ni upi tena? Sasa unajua huyu ni Princess fake. Kwa hiyo hamjui huyu na inasemekana huyu anapajua kule katika nchi yao.
您以前的故事。
Basi huyu jamaa amekuja anasema anajua kuhusiana na maisha yako vizuri.
连你得了吗？
Yule jamaa akaanza kuropoka pale pale. Kwa hiyo sasa yani unataka kuniambia kwamba mimi unijui kabisa, si ndio? Sasa anataka kumwaibisha.
他在说什么？
Akasema wewe unaitwa Dishikia ndio jina lake.
帝是爱
Kwa hiyo wewe unaitwa Dishikia na inasemekana kwamba unahusika katika kasri la watu wanaotaka kufanya vitu
好杀手，
天下孽
ambavyo ni vya viovu hapa.
向息怒，
Binti akasema na wewe unamwamini huyu?
和亲大局，
Unajua swala la wewe ni nani linaweza kuja kuleta athari kubwa sana.
开长乐宫半。
Sasa hebu ngoja tufunge hapa milango na askari wazunguke ile eneo, hakuna mtu yeyote kutoka mpaka tupate ukweli.
伤害公主，术害了。
Wewe Dishikia, wewe ulimuua princess na tena unajifanya kama huhusiki vile. Wewe mbona unanichafua mimi? Ningependa kuona basi ushahidi. Una ushahidi? Mwambie mbona unakuwa msumbufu namna hiyo? Basi yule jamaa aliyekuja Yunak Jiu akaanza kumwambia mheshimiwa, huyu alikuwaga ni bonge moja la fighter katika sehemu ya kuuzia watumwa.
他原是拳手，带到了暗岔，
Na mimi ndo niliendaga kumnunua katika hilo kasri au hilo gereza.
我这儿呢，非要我把他拿
Akamuuliza binti, unataka nionyeshe mpaka karatasi zako siku nilikununua, risiti ninazo.
下。时期深受欢心，只
Mheshimiwa, huyu Dishikia huyu anatumiwa na kiongozi wa kundi la wahalifu, anataka kukuua wewe pamoja na mheshimiwa mfalme.
就虫
Sasa tukimwacha hapa atafanya maovu yake hapa.
Prince akachukua upanga.
下不世之功，
Tusiruhusu afanikiwe anachotaka kufanya.
保证
Mimi nakuhakikishia.
定是你。
Huyu bila kuwa macho naye atatuathiri huyu.
五殿下就
Mheshimiwa, kama unataka kuniua niue tu. Unataka kuamini maneno ya huyu jamaa hapa? Jamaa akachukua ule upanga, akamuuliza, hebu nikuulize, Eunuch Jiu, umesemaje?
殿下，
Nakwambia huyu anahusika na kundi la wahalifu.
上一句。
Kabla ya hilo neno ulisemaje?
我说只要
Huyu mwanamke maskini. Yani kitendo cha kusema tu huyu mwanamke ni maskini, upanga ukapita pale shingoni shang.
嫔妃斩立决，
Alafu akawaambia wale askari, inabidi tuondoe watu kama hawa ambao wanasambaza sambaza uvumi wa kipuuzi na kuanza kumchafua princess.
刀杀人是
Lakini tunajua anamtetea. Sasa wakati anaongea hapa na kijana wake, akamwambia mimi najua hata wewe unatumika. Kuna watu wanaokutumia, lakini mimi nataka kumpata huyo aliye nyuma yako. Sasa tunakwenda kwa huyo master ambaye yuko katika kundi la wahalifu au ile Shadow Palace. Alimchukua binti mpaka maeneo fulani ili aweze kumwangalia mama yake maisha anayoishi. Mama yake bado anaishi maisha ya kuombaomba chakula mtaani,
你说
na watu walikuwa wakimdhalilisha, kumpiga mateke na kumshambulia. Ni mwanamke mzee ambaye amezaa binti mkubwa kama huyu, lakini alikuwa akipitia maisha magumu sana. Sasa mama alikuwa anapitia wakati mgumu mpaka inabidi tu aibe chakula. Da, maskini. Binti alikumbuka alipokuwa mtoto, mama yake alizoea kutumia majani kumtengenezea panzi.
让小找到吃
Basi akamwambia, alikuwa amezoea kumwambia mwanae awe anafunga panzi shingoni kama vile mkufu, ili siku akienda popote ambapo hamna chakula atawala au panzi kama chakula. Basi binti ikabidi kumuuliza huyo master, sasa kwa nini unafanya hivi?
一个
Kumwambia sikiliza, bado mama yako ni maskini, anaishi katika wakati mgumu.
好下不仅
Lakini vile vile na uwezo wa kufanya chochote nikitaka na tukampoteza.
他是太相信。
Sasa sijui kwa nini unamwamini sana Prince. Ina maana kuna kitu basi atakuwa amekwambia eh? Akasema sintothubutu kumwamini yeye, mimi na kuaminisha wewe ujue kwamba mimi natii kile unachonituma. Akamwambia sasa ukumbuke haya, wewe ni mali yangu. Binti akasema naelewa. Basi akatoa amri moja tu. Amri ilitoka kwa msaidizi wake kwamba basi yule mtu ambaye anamdhalilisha yule mama ashambuliwe. Binti alishukuru sana, akamwambia nashukuru sana master. Akamwambia usijali, wewe na mama yako mtaunganika hivi karibuni. Wakakubaliana pale, basi ikawa ndio hivyo. Siku ile aliporudi maskani mwake, akawa sasa bado anakumbuka mchana kulitokea nini. Kaanza kumwambia Ilan, leo nilimuona mama yangu. Ilan anamuuliza anaendeleaje?
不好，主人带我去见他。
Akamwambia master alinipeleka niende nikamuone.
我母亲的性命钻
Na alifanya hivyo kama kunipa onyo tu.
5日之后
Sasa amenipa siku 5, natakiwa nihakikishe kwamba nimelala na Emperor.
逃一死。
La sivyo basi mama atauawa. Akamwambia lakini kama ukifanikiwa hakuna jambo lolote litakalotokea.
不错，
Kwa hiyo mimi pia nakuaminia. Sasa hapo anayemwambia hivyo ni huyo Yilan. Unaona, anamwaminisha kwamba bana, kama ukifanikiwa hakuna kitakachoharibika. Kumwambia lakini mimi moyo wangu hautaki kabisa kufanya hicho kitu. Yaani sitaki kabisa kujichanganya na ule mtu. Yilan akamwambia mimi nakupa matumaini. Labda unaweza kutumia njia ya kumpata Prince kwa sababu Prince anakupenda.
你可能已经死了，
Hivi unajua kama sio Prince wewe ungekuwa ushauawa?
你还不明白吗？
Au wewe ndo huelewi kwamba Prince anakupenda sana? Binti akasikiliza haya maneno yote. Mwambie una uhakika unasema ananipenda?
你还相信这世上有如此真心？
Hivi Yilan, bado wewe unaamini kwamba duniani kuna mapenzi ya kweli? Akamwambia ndio, na hili ni penzi la kweli. Binti akashangaa sana. Yuko tu pale anashangazwa na alichokisikia.
你犹豫了，
Akamwambia ni kitu gani kinachokufanya unasita au hutaki kuchukua hatua? Sasa Yilan alikuwa anampa akili ya kumtumia Prince ili awe salama.
却不知如何利用人的真心。
Anamwambia lakini mimi sijawahi kuzoea kuwatumia watu kufanya ninachotaka.
我们
Kumwambia ni bora umtumie Prince kabla hujachelewa.
逃离
Yeye anaweza akakupa mbinu za kutoroka hapa, na hiyo ikawa ndio nafasi yetu ya kipekee sisi kuwa salama.
机会了，要
Binti akaelewa, akamwambia sasa tufanyeje? Kwa hiyo kuna mbinu zikaanza kupangwa pale. Maana yake mbinu alizozipanga hapo ndio hiyo tunayoonyeshwa hapo. Binti akaamua kuchukua pombe nini kwa ajili ya kulewa, na sasa ulikuwa ni mkakati ambao amefundishwa na Yilan. Umeona bwana?
一切尽在掌握。
Akamwambia usijali, sitasahau chochote kile ambacho umenielekeza. Niache nakaa hapa kwenye spot yaka jamaa uaga anapita hapa. Akaenda akapanda juu ya mti.
Anapata pale pombe nini, ameshakunywa sana, amelewa sana. Haya, sasa anasubiria huyo prince ifike muda wake ili aweze kupita hapo.
娘娘，
Kweli bwana prince akawa amejichanganya kwenye 18. Binti akasema, kumbe ni wewe. Hebu shuka huko bwana, shuka huko. Sasa anamwaga mwaga pombe.
上面危险。
Hebu shuka huko, ni hatari sana, hebu shuka chini. Sasa ataki. Anamsogeza mkono na mguu wake. Yote hii ni mtego tu. Hebu geuka. Nifanyeje? Unasema nigeuke? Sasa jamaa anampenda sana binti, ikabidi ageuke. Akageuka. Haya, basi binti akaanza kuongea.
皇上宫里的人今天过来传
Mwambie, unajua watumishi wa mfalme wamekuja na tamko ya kwamba natakiwa nihakikishe nimempa mfalme utamu ndani ya wiki
事情，
小此事，
moja. Mimi tayari najua kila kitu, jamaa anamwambia.
后悔了，
Yaani mimi najutia. Akamwambia unamaanisha nini?
当了一个人
Kuna mtu mimi tayari nimeshampenda. Mtu gani huyo? Binti akamtazama. Sasa kijana kaambiwa ageuke.
是皇上，
Akamwambia hata sio emperor.
是
Hata we mwenyewe unamjua. Yaani ana sura kama handsome mmoja hivi. Alafu anajua kweli kupigana. Sasa anamtajia sifa ambazo yeye ndo anazo. Akamwambia alafu mara kwa mara amezoea kunisaidia. Mtoto anamlegezea sauti. Yaani unajua hii mbinu amepewa na Yilan.
他的父皇。
Kumwambia yani sijui hata imekuwaje, mimi nimejikuta tu nimeshaolewa na baba yake. Jamaa akageuka pale pale.
从一开始就知道自己会死，
Yaani kama ningejua kama huyo kaka ningempenda hivyo, mimi hata nisingejichanganya kwa huyo mbaba.
我就把他藏起来。
Nataka huyu kaka awe wangu mwenyewe, niwe naye maisha yangu yote. Alafu kwa kuongezea akaplay trick kana kwamba ameteleza kutoka juu ya mti. Jamaa akamnyaka pale. Sasa mitego yote na mbinu zote zinakwenda vizuri.
相事情，
Sasa anamwambia Ouyang Shao, mimi sitaki kujichanganya kwa baba yako.
行了对皇
儿臣不是你
Akamwambia sasa mimi nishakuelewa.
一个人如何想，
Mimi mwenyewe sijui kwa nini nataka kulala na wewe. Akamwambia sasa kama nikikwambia kama huyo mtu ninayempenda ni wewe, utanielewa. Kijana ndo kwanza kaambiwa ile straight kabisa, kunyoshewa maneno. Hii kitu ikawa kama imemchanganya ubongo. Akamwambia hata mimi nakupenda pia. Na ninataka kweli yani. Yaani nataka wewe uwe pamoja na mimi.
定为娘娘。
Tuhakikishe vikwazo vyovyote vile vitakavyojitokeza tunavizima vyote yani. Binti akatoa macho kweli. Sasa kijana anamfuata taratibu. Anataka kunywa zake mate, maana hii ni kunywa. Mimi siku hizi natumia neno hilo. Sasa kumbuka hii sio ya watoto mtazamaji, inabidi uwe makini kwelikweli, usije ukaiweka karibu na watoto. Hii ni ya watu wazima tu. Kunywa ile mate na kuna nini ni tofauti kabisa. Kwa hiyo natumia lugha nzito nzito. Haya, karibu sana, tutakutana kwenye episode ya 6. Sasa kama basi mtanionyesha mna comment vizuri, mnaonyesha mna like kwa wingi, mna share sana. Nafikiri nitakuwa na sababu ya kuendelea na kuwapa episode ya 6 na zingine zote. Tayari ninayo season yote na nimeitazama mpaka mwisho, ni kali sana. Kwa hiyo basi kama unataka kunitia moyo, hebu onyesha unatia comment nyingi na nini. Sasa hivi inabidi turudi sasa kwenye channel ya Michael Lukindo Mr. Informer, tuendelee na tamthilia yetu ya Fall in Love. Hii huwa mimi nafanya hivi kwa sababu lazima tuweze kutofautisha. Huwezi kuweka tamthilia zinazofanana kwenye channel zote mbili. Kwa hiyo hii utaitazama huku, kule tutaendelea na wale wa Korea na wa China. Haya, asante sana. Basi hakikisha mtazamaji, ikiwa una uhitaji wa aina yoyote, unataka kununua labda love story, tamthilia ambazo ni love story na mambo kama hayo, wasiliana na mimi. Namba zangu za simu huwa zinakuwa kwenye screen yako muda wote. Kwa mfano kuna hii City Hunter hapa, unaweza kuinunua kwa 2000, imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili nzuri kweli kweli, na nimeitafsiri mimi mwenyewe. Kila kitu kinaonekana vizuri, ni HD, sauti inaonekana vizuri kabisa hapa katika studio yangu ya kisasa kabisa, ambayo basi ina vifaa vyote vya kisasa vya sauti, sinema, mapicha au videos. Basi kila kitu tunachotumia hapa tumeweza kuifanya City Hunter kuwa bora kama ambavyo tunaifanya sasa hivi To Love and to Defy. Asante, tukutane kwenye episode ya